Muda aliyekuwa mbunge wa hapa, Bishop wetu pamoja na viongozi wa kanisa, wazee, vijana na wamama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kushukuru sana Bishop kwa kunialika, na Bishop alikuja kwangu na akatumia ile mamlaka ya uongozi ya kanisa kusema kwamba hajakuja kuomba, tayari ashaomba, na ni kwamba ingekuwa ni lazima nikuwe kwa hii kanisa. Na mimi nashukuru sana hii kanisa ya Kisumu Arena kwa sababu ya ile kazi mmefanya kufanyia Mwenyezi Mungu. Aliponiambia historia ya hii kanisa, ameniambia mmeanza kwa umbali sana. Akanisisitizia ya kwamba ingekuwa ni vizuri nikuwe mmoja ya wale watamtumikia Mungu kwa kujenga hii kanisa. Na mimi kwa sababu mimi ni kijana wa reverend ya hii kanisa na nilienda Sunday school kwa hii kanisa ya AIC, nikafunza kwa hii kanisa Sunday school. Sikuwa na budi ila kukubali kwamba nitakuja. Na tumekuwa tukipostpone, ilikuwa ni Bishop ameomba hata mwaka hiyo ingine wakati nilikuwa katika wizara ya barabara, na mwishowe tukakubaliana kwamba itakuwa siku hii. Kwa hivyo nimefurahi sana kufika hapa, nimesikia historia nzuri sana ya hii kanisa, na pia ningependa kushukuru sana, lakini mmejenga kwa miaka mingi. Imekuwa miaka mingi sana. Unajua nimeambiwa mzee Moi alikuwa alianzisha, na Moi alienda, Kibaki akakuja, Kibaki akaenda, sasa Uhuru akakuja, Uhuru akamaliza, Ruto. Hapana, hapana, Bishop, hii lazima iishe. Lazima tumalize. Na nikirudi Nairobi nitamwambia rais kwamba ile kanisa nilienda ni ile alishakuja kuchanga. Nilimwambia alikuja zamani na the late Bonaya Godana na wengine hapo zamani. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba leo kwa imani ile mbegu tutapanda siku ya leo itakuwa ni njia moja, hata kama tutamaliza leo, tukue na mikakati na bishop na kanisa na uongozi wa kanisa na chairman wa development na wengine, tuone ni njia gani tutamaliza hii kesho, mwaka kesho turudi tu kumsifu Mungu na kufurahia. Pia nimefurahia sana, although I had been warned that when I'm here I should not be speaking Kiswahili, it's only English, that if I speak Kiswahili most people may not get it. But ningependa kusema pia kwamba nimefurahia sana kwaya. Yeah, nashukuru sana ya kwaya wameimba vizuri sana, na nimeshangaa ni kwaya ya kwanza nione chief akiwa kwa uniform akisimamia. Yeah. So Kennedy Assistant Chief, asante sana kwa wimbo nzuri na ile kazi unamtumikia Mungu. No wonder tunaambiwa kwamba katika public service wale wanaaminika sana na wananchi ni ma chiefs na assistant chiefs. Kama ni sambuli ya huyo Assistant Chief Kennedy, no wonder you are more believable because of the work you are doing katika society wetu. Haya, nimesikia lakini tunyamaze sasa. Tuko kanisa. Sawa. Asante. So please, nyamazeni kwanza. Na nyinyi mlikuwa kanisa? Walihubiri kwa kitabu gani? Ilikuwa tulisoma kitabu gani? Asante sana. So nilikuwa nasema hiyo kwaya nimefurahia wimbo yao, na kwa sababu nimeambiwa wako na harambee ya nini? Yeah? Oh, basi yao. Yeah, sasa nitakuwa mmoja ya wale nitajumuika na hawa kwa so nitatuma mheshimiwa alete mkono yangu kwa hiyo harambee. Lakini leo ile kusaidia kuimprove uniform Nitawachia mwenye anasimamia 100,000 ili isaidie kwaya ya iende ikapeleke kwaya mbele. Pia ningependa kusema kwamba tuko leo ni wiki moja tangu tupoteze baba yetu, na ninajua kwamba tuko kwa huzuni mwingi sana. Mheshimiwa former Prime Minister, the late Right Honorable Raila Odinga, alikuwa ni baba yetu sisi sote kama Wakenya. Alifanya siasa kwa Kenya yetu kwa muda mrefu, na siasa yake ilikusudia kuboresha taifa la Kenya. His politics was with the intention of expanding the rights and the freedoms of the people of Kenya. And so when we are even mourning his departure, I know that he has left a very rich legacy. There is no part of Kenya that is not mourning the loss of former Prime Minister. For me, it was personal to me because nilikuwa na yeye nikianza siasa. Huko mbali huko nilifanyia yeye kazi kwa karibu. Nilipoenda kusimama senator, nikamwambia sasa mzee, mimi nimeenda huko, nimesimama na ndugu yako Ruto, tuonane huko mbele. Na wakati alikuwa akiongea, akikuja nyumbani kila nawaomba please, tupatie muda kidogo. Nawaomba tunyamaze. Yenye mmesema ni mzuri sana, lakini tusikizane sasa. So nilikuwa nasema wakati wowote alipokuja huko nyumbani hakukosa kusema hiyo historia yangu na yeye. Na wakati nilipokuwa waziri, tangu nikuwe waziri wa barabara, yeye alikuwa pia waziri wa barabara. Nilimshauri. Nilipokuwa waziri wa sports, na mnajua yeye ni mwanaspoti, alikuwa mwanaspoti kabisa wa juu. Tulifanya kazi, tulienda kuona mpira pamoja mara nyingi na tukafanya kazi pamoja. Nilipokuja katika wizara hii, mlisikia hata akiongea siku moja akasema nimemwambia waziri arekebishe hapa na pale. Kwa hivyo tulifanya kazi kwa karibu, na mimi nataka kuambia watu wa Kisumu, watu wa Nyanza region, watu wa ODM, watu wa Kenya mzima kwamba poleni sana. Tunaendelea kusema pole kwa kupoteza mzee. Saa zingine tunaketi, saa zingine ukikutana na rais unaona yeye vile anahuzunika, hata unaona ni vibaya vile imefanyika, na imefanyika kwa ghafla na imeshika kila mmoja kwa ghafla. Lakini Biblia inasema we will not mourn like those who do not have hope. So we have hope that even in the seed that has died, that's the tree that will grow out of Raila's death will continue uniting our country. That the legacy yenye aliwacha will continue flourishing in our nation, so that we become people who will sacrifice our time, our energy for others, because he gave his life to support us. He gave his life for us. And also it's important for us to also sacrifice our lives for others. And that is really what Jesus taught us, what the Bible says is that we must give our time and life to others. It's also important as a people of Kenya to remember him for the things he stood for. And when the president said they had a broad conversation and a more deeper conversation about the future of Kenya with the former prime minister, at least nilikuwa makona nyingine yenye nilikuwa nasikia yenye ilikuwa inasemwa. Former prime minister had a big dream, and that dream, the president asked that dream, and they discussed that big dream. One of them involves my ile ministry nilikuwa hapo awali. Na rais alipokuwa anaongea na former prime minister, waliongea mambo ya kujenga nchi, mambo ya kupanua barabara yetu kutoka Mau Summit kukuja kutoka pale Rironi kuja Mau Summit, ikuje hapa Kisumu, iende mpaka Busia na iende Eldoret, iende pia Malaba pale.
Mambo yenye walidiscuss ni kufungua barabara kutoka Isibania ikiingia Uasin Gishu iende all the way Kitale na iende mpaka Lodwar. Dualling our highways kutoka Namanga ikuje Nairobi na kutoka Nairobi, kutoka Nyeri iende all the way to Moyale, na ile ya kutoka sasa pale Isiolo iende all the way to Mandera, na ile ya kutoka kule Lamu ifungue njia ikuje mpaka Garissa, na ile ya kutoka Mombasa kuja Nairobi. That is the big conversation that when the president says we want to be a first world country, that is the level of conversation we needed to have. And let me say this, as a country and as a former minister of roads and infrastructure, I have traveled all over the world. China, America, Europe, they developed by building their strong infrastructure. And that is what the president is asking us, that we need to pull together as a nation because we must expand our dreams. Not to just doing sijui a small tarmac road ya kilomita 2, sijui tunang'ang'ania wote bridge moja tunatangaza sijui miaka mingapi. It is now time we expand our thinking and have 4 lanes, 5 lanes highways in our country if we want to grow economically and change this nation. In our infrastructure, the conversation was to remove of Naivasha, to pull it.